Wewe ikipata hiyo nafasi, kile tunasema hatutaki constituencies zetu hapa wakishatangaza ni nani amepata ujumbe, alafu muruke mbio na kuanza kucheza dansi mkienda, alafu msahau kwamba pia kuna kura za rais ambazo zinatakikana zichungwe pale. Tunaelewana? Kura ya kwanza kuchungwa kabisa na kulindwa ni kura ya rais. Tunaelewana hivyo? Hatutaki mambo mengine. Na mimi nahimiza hivyo ndugu zangu, kwa sababu tumefanya kampeni, tumetembea Kenya hii, na mimi nataka niwaambie hakuna nafasi nyingine ambayo tumeiona. Hii ni nafasi ya kipekee ambapo Raila atakuwa na hiyo nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kule Turkana, Kakuma, wote ni hivyo. Western nzima ni hivyo, kila pahali. Lakini nataka nikuje hapa Pwani kwa sababu nikimdanganya tena nitakuwa nimeharibu. Voter turnout ya watu wa Pwani, mimi nataka nimwambie, wanasema kwamba katika eneo ya Pwani wakati huu NASA ina maarufu wa 65%. Nataka niulize kabisa, hawa ni watafiti wetu wa NASA, wanasema kwamba kuna umaarufu wetu hapa 60%, 65%. Yani kuna 35% ya hawa jamaa wa Jubilee. Ni uongo ama ni ukweli? Hebu nione kama mtaamua. Ni uongo? Ni uongo? Kwa hivyo mtapiga 99.9%. 99.9%. Wacha nimwibie siri. Siri ni kwamba kuna eneo mbili katika Kenya hii wakipiga 99% mambo yamekwisha. Eneo moja ni ya Pwani. Eneo ya pili wakitoka na hiyo 99 ama 85% ni ya magharibi. Hizi eneo mbili zikitoka 90%, Uhuru asubuhi yuko Gatundu. Na ndugu yake Ruto atamfuata kule Sugoi. Kwa hiyo nahimiza hapa, kwa sababu lengo langu leo sio kumfurahisha, lakini lengo langu leo ni kuhakikisha kwamba mtatoka kwa wingi, because the voter turnout in Coast is going to make the difference. So you must make the difference. And I'm pleading with you that you must make the difference. Kwa sababu we have only two options. The first option, we must win. The second option, we cannot lose. Tunaelewana kabisa? Option number one, we must win. Option number two, we cannot lose. Kwa hivyo nimesema yangu. Sasa nataka nikaribie viongozi wa hapa. Na kwa sababu temperature ya wanaume imeharibika sana, imeenda juu, nataka nilete mama moja Mishi Mboko awasalimu, alafu tuende kwingine.